Kuna ule usemi wa hakuna aijuaye kesho yake. Naamini utakubaliana na mimi kwa asilimia zote, na usemi huu unajidhihirisha kwa kijana Mathias Ernest mwenye umri wa miaka 32 ambaye kwa sasa yupo kitandani kwa zaidi ya miaka 3. Hawezi kusimama wala kutembea, na kupata haja ndogo anatumia mpira. Miaka 4 nyuma ungemkuta Mathias akiwa kwenye kazi yake ya udereva wa magari makubwa akisafirisha mizigo kati ya Tanzania na Burundi. Wakati huo akiishi mkoa wa Morogoro na familia yake, japo kwa sasa anaishi wilaya ya Sengerema, mtaa wa Igogo. Siku moja akiwa njiani akitokea Dar es Salaam kwenda Burundi kupeleka tani za ngano eneo la Karuzi nchi ya Burundi, akapata ajali. Kwa taarifa za awali zilisemekana amepoteza maisha. Nyumbani ikawa ni vilio na simanzi kuwa wamempoteza mpendwa wao, na maandalizi ya msiba yakafanyika.
Umeshakuwa ni msiba, ni kilio na watu ni wengi.
Wakiwa bado kwenye maandalizi ya kuweka msiba nyumbani kwao, zikaja taarifa kuwa Mathias Ernest ni mzima japo hali yake ni mbaya. Ndugu akafanya jitihada za kumsafirisha kwa matibabu zaidi hadi hospitali ya Bugando Mwanza. Baada ya kukaa hospitali kwa zaidi ya miezi miwili, kwa mujibu wa ripoti za madaktari ilionyesha Mathias amevunjika uti wa mgongo na wakashauri atumie kiti cha magurudumu. Mathias hajakata tamaa, kwani bado anaamini ipo siku atasimama na kutembea kama ilivyokuwa mwanzo, na tayari ametuma vipimo vyake India kwa matibabu zaidi. Hiyo ikampelekea kuuza nyumba aliyokuwa akiishi na familia yake walau apate pesa kwa ajili ya matibabu, lakini bado haijatimia.
Tukawa tumeuza pale tulipokuwa tumejenga, kwa tukaongezea ongezea. Sasa hivi tuna takribani kama milioni 12.
Agnes Thomas ni mke wa Mathias Ernest ambaye kwa sasa ndiyo msaada wake mkubwa, na kabla ya ajali hapo nyuma walibahatika kupata watoto wawili. Anasema furaha yake siku moja mumewe arejee katika hali yake, waendelee na maisha.
Tunaomba sana na tunahitaji mchango wao, tukamilishe hiyo hela ili mume wangu akatibiwe apone, tuendelee na maisha mengine.
Hii ni Ayo TV, karibu kusikiliza mkasa wa Mathias Ernest na huyu ni mkewe.
Hiyo siku ilikuwa ni siku ya Jumamosi, amevuka. Kesho yake ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili, kwenye mida ya saa 10 nikawa nimepata taarifa. Huyo mtu ni dereva mwenzie ambaye alikuwa anafanya naye kazi, akidai kuwa mume wako amepata ajali na wamekufa wote, yeye na taniboi wake. Basi baadaye tukiwa hapo sasa, umeshakuwa ni msiba, ni kilio na watu ni wengi.
Hapo tayari ushawajulisha wewe nyumbani, sio?
Sijafanya mawasiliano yoyote. Ilipofika kwenye saa 11, nielekea saa 12, akili ikaja. Nikafikiria kama kweli ni kweli mume wangu amefariki, ina maana nyumbani kwao watakuwa na hizo taarifa. Mawazo yakaja nitafute mawasiliano ya nyumbani kwao, niwaulize kama ni kweli, ili niwe na uhakika kweli. Nikawa nimempigia simu shemeji yangu. Nilivyompigia simu nikasalimiana naye, nikamuuliza, shemeji, nimepata taarifa za hivi na hivi, ni kweli? Akasema ndiyo shemeji, na sisi tumepata taarifa hizo, ila bado tunafanya upelelezi zaidi.
Okay. Na wao walikuwa wakifahamu ni msiba tayari.
Ndiyo. Basi imefikia kwenye saa 1 nikawa nimepigiwa simu tena na dereva mwenzie anayefanya naye kazi mwingine tofauti na yule aliyetoa taarifa mara ya kwanza. Akadai, shemeji, ndiyo ni kweli wamepata ajali, lakini hawajafa, ila mume wako ndo ana hali mbaya, wamechukuliwa na wamepelekwa hospitali.
Taarifa zile za msiba kwamba tayari mume wako amefariki, si ndio? Mlichukua muda gani kusema kwamba tunaanza kufanya maandalizi sasa ya msiba?
Tulikaa kama masaa 3.
Okay. Kwamba tayari mnajiandaa ni msiba. Okay.
Ndo taarifa zikaja kwamba hamna, hawajafa, ila ameumia zaidi mume wangu, lakini yule mwingine taniboi wake alikuwa hajaumia sana, alikuwa na majeraha tu kiasi.
Okay. Nini kiliendelea sasa?
Baada ya hapo sasa Kupata hizo taarifa kwamba wameumia, wako hospitali na hawajafa, ndugu walianza kufanya utaratibu huku sasa Sengerema wa kuchanga hela ili watu watatu waende kule kwa ajili ya kwenda kuwachukua na kuwaleta huku Tanzania kwa ajili ya matibabu. Na wale walioondoka kwenda kule, maana hiyo kesho yake saa 12 walianza safari kuelekea kule Burundi. Walivyofika walimkuta mume wangu hawezi kuongea, hawezi kutikisika wala hafumbui macho.
Okay.
Ina maana alikuwa hajitambui kabisa, na kidole kimoja cha mkono wa kushoto kilikuwa hakipo kabisa. Ilikuwa usiku kwenye saa 2. Akadai, naomba niongee na mke wangu. Maivansi yuko wapi? Wakamwambia Maivansi yupo nyumbani, ngoja tupige simu ongee naye. Wakawa wamepiga simu, akawa anaongea maneno ambayo ni ya ovyo tu, hayaeleweki. Kesho yake asubuhi alianza kufumbua macho kwa mbali. Pia wakatutumia hizo picha tukaziona, ambayo ndio siku walifanya utaratibu wa kumtoa kule mpaka kumfikisha huku Tanzania. Tulifika pale Bugando usiku tukapokelewa na vipimo vikaanza. Alipima kipimo cha CT scan na x-ray ya kichwa. Majibu yakaja x-ray ya kichwa kwamba damu vilikuwa vimechanganyikana na ubongo, ina maana lakini haikuhitajika operation. Daktari alimwandikia dawa za kutumia ili akae sawa.
Okay.
Na CT scan ilionyesha kwa hiyo siku CT scan haikutoa majibu sahihi. Kesho yake ilibidi warudie tena na ikatoa majibu kwamba amevunjika uti wa mgongo. Siku tatu tulikaa kwenye hicho chumba, baadaye akawa na chumba cha ICU, chumba cha bahati nasibu.
Chumba gani? Okay.
Baadaye akawa anaendelea vizuri, tukatoka kwenye hicho chumba tukaenda kwenye chumba cha kawaida, akaendelea na matibabu. Tulikaa kama miezi miwili Bugando hapo hospitali.
Okay.
Baadaye daktari akasema anatakiwa anunuliwe baskeli tumtoe mle hospitali, anaweza akawa akapata malazi mengine tena. Tumrudishe nyumbani.
Okay.
Huu ugonjwa ni mkubwa, hawezi kupona leo wala kesho.
Okay. Kwani madaktari wao walisema tatizo hasa ilikuwa ni kitu gani?
Tatizo hasa walilosema ni hiyo mishipa ya fahamu ilichengana, ikawa pamevunjika hapo kwenye mgongo.
Okay.
Ina maana mawasiliano ya kutoka kwenye ubongo kuja chini kwenye huu mwili wa chini ikawa imeshindikana. Ni uti wa mgongo, alivunjika uti wa mgongo.
Okay.
Ndio maana hawezi kusimama wala kutembea wala kufanya kitu chochote.
Okay.
Tukawa tumerudi nyumbani. Tumejaribu kuongea na watu mbalimbali, hospitali za nje. Tumetuma vipimo, tumepata majibu nchi za nje huko India kuwa uwezekano wa kutibiwa upo.
Okay.
Tukawa tumetumiwa gharama ambazo zinahitajika aweze kutibiwa na mtu wa kusafiri naye ni milioni 24.
Okay. Okay, jumla na matibabu.
Ndio.
Okay.
Tumejichanga changa kama ndugu na kule kwenye kampuni alikokuwa anafanyia kazi walijaribu kumlipa hela kiasi ambayo ni milioni 9.
Okay.
Na huku sisi tumefanya mchakato, tumeuza nyumba, tulikuwa na nyumba, tukawa tumeuza, tukahamia hapa kwa shemeji yangu kaka yake.
Okay.
Tukawa tumeuza pale tulipokuwa tumejenga, kwa tukaongezea ongezea. Sasa hivi tuna takribani kama milioni 12.
Okay.
Tulikuwa tunaomba Watanzania waweze kutusaidia ili mume wangu aende hospitali atibiwe, arudi tuendelee na maisha mengine. Kwa kweli tunapitia changamoto nyingi sana. Tunateseka mno. Tunateseka sana.
Majibu ama ripoti ya madaktari walisema kwamba kwa hapa Tanzania hawezi kutibiwa au kwenye hospitali za hapa Tanzania.
Ndiyo, walidai kwa hapa Tanzania uwezo wao umeishia hapo.
Kwa mfano huduma zake zingine za haja kubwa, haja ndogo, ni anaishi vipi?
Anateseka sana maana anajisaidia hapo hapo, lakini pia haja ndogo Huwa tunabadilisha mpira wa mkojo.
Okay. Okay. Na muda mwingi anakuwa amelala tu.
Muda mwingi anakuwa amelala na ni wa kubeba pia, hawezi kushuka mwenyewe kutoka kitandani, kukaa hata kwenye baiskeli hawezi chochote.
Na sasa hivi ni muda gani yupo kitandani?
Ni miaka 3 sasa.
Ukizungumza naye kama mke wake anakuambia kitu gani?
Ananiambia tu mke wangu tuvumiliane, vumilia tu, ipo siku haya yataisha. Ikitokea hela imepatikana ya kwenda hospitali akatibiwa, kila kitu kitakuwa sawa.
Na mlijaribu pia kuongea na kule alipokuwa ameajiriwa kwenye ile kampuni, wao walisemaje?
Wao walidai uwezo wao umeishia hapo.
Mna muda gani tangu mmeanza kuchanga ile pesa kidogo kidogo ndugu?
Ni miezi 3 sasa.
Pesa ya chakula cha watoto na malazi kwa ujumla sasa hivi mnafanyaje?
Tunamtegemea tu shemeji aende atafute huko, kipata anatuletea, ndio hivyo tunajikimu na mahitaji ya kila siku.
Sauti kidogo. Okay. Watoto wako wana umri gani?
Mmoja ana miaka 7, mdogo ana miaka 3 sasa.
Nini ambacho unamwahidi mume wako? Kwanza hongera kwa sababu ni wachache katika wengi ambao wanaweza wakavumilia matatizo kama hayo. Lakini nini ambacho unamwahidi mume wako?
Ninamwombea tu kwa Mungu apone, tuendelee na maisha mengine. Naomba tu Watanzania wanisaidie, tusaidie. Tunaomba sana na tunahitaji mchango wao. Tukamilishe hiyo hela ili mume wangu akatibiwe. Kwa kweli tunapitia changamoto kubwa na tunapitia changamoto nyingi sana sana.
Okay. Okay. Na mara zote unapokuwa unakumbuka kwamba mume wako alikuwa salama na mlikuwa pengine mnaishi vizuri, alikuwa na uwezo wa kutembea, kutafuta chochote, mnakuja mnakula. Kila ukifikiria hivyo, leo hii amekaa amelala kitandani, nini ambacho huwa una feel? Yani nini ambacho huwa unakumbuka?
Naumia sana. Yaani huwa naumia sana kila ninapokumbuka kuwa, hususa huwa ninakumbuka hiyo siku wakati ameondoka anaelekea huko Burundi. Alikuwa mzima na tulikuwa tumepanga mipango mingi, lakini hiyo siku iliyofuata nilivyopigiwa hiyo simu, kwa kweli huwa naumia sana na huwa ninaumia na ninazidi kuumia mno mno. Naumia sana.